Yaqulu nabii alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuendelea kuelezea ibada hii ya hija miongoni mwa fadhila, basi anasema Nabii alayhi salatu wassalam, tabi'u baina alhaji wal umra, fuatisheni kati ya hija na umra, bimaana tekelezeni na mfanye baina ya hija na umra, fa innahuma, kwani ibada hizo mbili, yanfiyani alfaqra wadhunub kama yanfi alkiru khabatha alhadid. Ibada ya hija na umra zinaondosha ufakiri na madhambi. Miongoni mwa bishara alizotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika utekelezaji wa ibada hizo, basi miongoni mwa faida zinazopatikana huko zinaondosha kabisa ufakiri na vile vile zinamfutia mtu anayetekeleza madhambi, kama vile kiri inaposafisha kile chuma au inaposafisha dhahabu au inaposafisha fedha, yani bimaana mtu zile takataka zake zote zinaondoka. Kwa hiyo Nabii alayhi salatu wassalam hapa anatoa bishara iliyokuwa kubwa sana kwamba alhajj wal umra yanfiyani alfaqra wadhunuba kama yanfi alkiru khabatha alhadidi waldhahaba walfidda. Kisha akasema walaysa lilhajj almabruratin thawabun illa aljanna, kwamba hakuna malipo ya hija iliyopokelewa isipokuwa ni kuipata janna, kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Wanawavyoni wanasema vipi hija inaondosha fakri, ufakiri kwa namna gani? Yani bimaana yuzilani alfaqra, unaondosha ule ufakiri. Ama haqiqa, yawezekana kuondosha ule haqiqia kwa uhakika kabisa. Wadhalika bilghina, na kwa hilo Allah tabaraka wa taala kumpatia mtu ghina, akawa ni mtu mwenye kujitosheleza katika maisha yake, alladhi yahsulu bisababihima, ambao kujitosheleza huko kunapatikana kwa sababu ya mtu kutekeleza hija na umra. Lakini yawezekana kuondosha huko ufakiri kusiwe kuondosha ya mtu kwa kupata mali au kutajirika. Kad yakunu hukman bi an yubaraka Allahu ta'ala fi rizqi al-abdi au yarzuquhu ghina nafs. Wanaovyuoni wanasema yawezekana Allah tabaraka wa taala akampa baraka katika riziki yake. Yawezekana mtu ana riziki nyingi lakini haina baraka. Kwa hiyo kitendo cha kutekeleza ibada ya hija na mtume na umra, Nabii alayhi salatu wassalam alipotoa maagizo kwa ummati Muhammad, watu watakikana watekeleze ibada hizi, miongoni mwa bishara na fadhila, kwa sababu amezitaja Mtume na sisi lazima tuzitaje, yaondosha fakri. Kwa hiyo fakri huko yawezekana mtu Allah akampa kile kinachomtosheleza, lakini vile vile yawezekana Allah tabaraka wa taala akaondosha ile fakri kwa kumpatia baraka katika riziki yake, katika umri yake, akawa ana ghina nafs, yani utajiri wa nafsi, wal qanaa, na kutosheka. Kwani ndugu zangu katika iman, hata mtu awe ana nafasi kiasi gani, kama hana alqanaa, hana ile qanaa katika nafsi yake, kutosheka katika nafsi yake, basi huyo atakuwa katika maisha ya tabu sana. Hata awe ana kila kitu, hata awe anamiliki kila kitu katika ulimwengu huu, Madam hana qanaa, basi ataishi maisha yaliyokuwa ya tabu kabisa. Ibadallah, Nabii alayhi salatu wassalam katika kuelezea uzito wa ibada hizi kwa wakina mama, Nabii alayhi salatu wassalam ameitaja ibada ya hija ni kama sehemu ya jihadi kwao, kama alivyopokea anasimulia Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, qultu ya Rasul Allah. Bibi Aisha umma almu'minin, mama wa Waislam, alimwambia ewe mtume wa Allah, nara aljihadu afdalu alamal afala nujahidu, sisi tunaona hii jihadi ni miongoni mwa amali yenye fadhila kubwa sana. Je, basi kwa nini sisi tunapigana hiyo vita kwa kitu gani? Kama tunavyofahamu wanawake hawaruhusiwi kuingia hata katika jihadi za kisheria. Kwa hiyo sisi jihadi yetu ni kitu gani? Faqala an-nabii alayhi salatu wassalam, lakin afdalu al-jihad hajj al-mabrur, kwamba hija, jihadi iliyokuwa bora sana ni kutekeleza hija iliyopokelewa. Rawahu al-Bukhari. Katika lafdhi nyingine, mapokezi mengine, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wanawake wa Kiislamu, jihadu kunna alhajj, jihadi yenu nyinyi wakina mama ni hija. Bimaana mwanamke wa Kiislamu akitekeleza ibada ya hija, basi inasimama ni sehemu ya jihad. Na katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, jihadul kabir wadhaif walmar'atu alhajj walumra. Sikiliza jinsi Nabii alayhi salatu wassalam anavyowahutubia wakina mama kwamba jihadul kabir, jihadi ya mtu mzima mkongwe, wadhaif, na mtu aliyedhaifu, walmar'atu, na mwanamke, alhajj wal umra. Mtume anasema ni hija pamoja na umra. Hizi ni jihadi zao. Tunaelewa jihadi uzito wake katika sheria ya Uislamu, bali min a'dhami asbabi dukhuli aljannati ma'a al-imani billahi, ni miongoni mwa sababu kubwa kabisa ya kuingia peponi pamoja na kumwamini Allah tabaraka wa taala. Qala rajulun yawma Uhud, kuna mtu mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Uhud, vita vya Uhud, akamwambia ya Rasulullah, araaita in qutiltu fa aina ana, ewe Mtume wa Allah, je, nikhabarishe, araaita ay akhbirni, nikhabarishe mimi kama mimi nitauawa huku wapi nitakwenda? Mtume akamwambia fil janna, peponi moja kwa moja. Fa alqa tamarat kunna fi yadi faqatala hatta qutil. Katika vita vya Uhud, yule alivyoambiwa tu hivyo kwamba na Mtume kwamba hakuna malipo isipokuwa pepo, basi alikuwa amezishika zile tende katika mkono wake akaziachia, akaingia katika jihadi, akapigana mpaka akafa. Sasa Nabii alayhi salatu wasalam aifananisha hija ni sehemu ya jihadi, hususan.